Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu kwa hii nafasi ambayo anazidi kutupa kuweza kutafakari neno lake. Tunaenda kupata somo siku ya leo kutoka Ufunuo sura ni ya 3, tutasoma mstari wa 7 hadi 13. Kwa malaika wa kanisa la Philadelphia andika hivi: mimi niliye mtakatifu na wa kweli, ambaye nina ule ufunguo wa Daudi, na ambaye hufungua na hakuna awezaye kufunga, hufunga na hakuna awezaye kufungua. Nayajua mambo yako yote. Sasa nimefungua mbele yako mlango ambao hakuna mtu awezaye kuufunga. Najua kwamba ingawa huna nguvu sana, hata hivyo umelitii neno langu wala hukulikana jina langu. Sikiliza, nitawapeleka kwako watu wa kundi lake Shetani, watu ambao hujisema kuwa ni Wayahudi, kumbe sivyo, ila wanasema uongo. Naam, nitawapeleka kwako na kuwafanya wapige magoti mbele yako, wapate kujua kwamba nimekupenda wewe. Kwa kuwa wewe umezingatia neno langu la kuwa na uvumilivu thabiti. Mimi nitakutegemeza salama wakati ule wa dhiki inayoujia ulimwengu mzima, kuwajaribu wote wanaoishi duniani. Naja kwako upesi. Shikilia kwa nguvu ulicho nacho sasa, ili usije ukanyang'anywa na mtu yeyote taji yako. Mshindi nitamfanya awe nguzo katika hekalu la Mungu wangu, na hatatoka humo kamwe. Pia nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, yaani Yerusalemu mpya, mji ambao utashuka kutoka juu mbinguni kwa Mungu wangu. Tena nitaandika juu yake jina langu jipya. Aliye na masikio basi na ayasikie yale Roho anayoyaambia makanisa. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Mada yetu ya leo ni sasa nimefungua mbele yako mlango ambao hakuna mtu awezaye kuufunga. Sasa nimefungua mbele yako mlango ambao hakuna mtu awezaye kuufunga. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Mungu akisema nimefungua mbele yako mlango, ama ukisikia mlango umefunguliwa mbele yako, ni baraka, njia kufunguka, ni kazi, ni kuinuliwa, ni mabadiliko mazuri katika maisha yako. Na Hizi baraka zinapoingia, hata kama kuna mtu anajisikia kwamba anasikia vibaya kwamba umebarikiwa, unapata mambo mazuri katika maisha yako, hawana uwezo wa kuyazima. Hawana uwezo wa kufunga baraka ambazo Mungu amefungua mbele zako. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua unaendelea mbele kwa sababu ni Mungu alikufungulia mlango. Hata watu waking'ang'ana waufunge, hata watu waking'ang'ana kwamba wazime hizo baraka zisiendelee kumiminika katika maisha yako, hawataweza, kwa sababu ni Mungu alifungua mlango. Ujue mlango ukifunguliwa na Mwenyezi Mungu, yule ambaye yuko na mamlaka ya kufunga inatakana akuwe na mamlaka juu ya mwenye alifungua. Sasa hakuna yule ambaye yuko na mamlaka juu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo vile Mungu amefungua imebaki hivyo, hata watu wengine wakijaribu kupinga. Ndio maana kuna wakati watu wanajaribu kupinga baraka katika mikono mwetu, hawawezi. Kuzuia kazi ya Mungu hawawezi. Kusabotaji, kufinyilia mambo ya Mungu katika maisha yetu, lakini yote wameshindwa. Wamefanya nini? Wameshindwa. Hauwezi kung'ang'ana kuangamiza ile baraka ambayo imeletwa katika mikono zangu, mikono zako, mikono zetu na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama unajaribu kuharibu kile ambacho Mungu ameweka katika mikono zangu, jiandae kupoteza. Utapoteza na utapoteza kabisa. Utapoteza na utapoteza kabisa. Huwezi kuwa na mamlaka zaidi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana hata watu wakitupiga vita, hata watu wakijaribu kutupinga, kutuangaisha, unapata bado tunaendelea. Ni watu wengi ambao hawafurahii baraka ambazo tuko nazo katika mikono, hawafurahii huduma ambazo tunafanya. Tunawatangazia wafurahie, wasifurahie, hawawezi kufunga mlango ambao Mungu amefungua mbele zetu. Lazima tutaingia, lazima tutabarikiwa, lazima tutapata ushindi. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima tu, hawana namna, hawana Namna. Hauwezi kupinga kazi ya Mungu katika mikono zetu. Somo la leo ni ujumbe kwa Philadelphia, ni ujumbe kwa wanapadri Pio. Mungu anazungumza na sisi. Mungu anazungumza na nani? Na sisi. Anasema, mimi niliye mtakatifu na wa kweli, ambaye nina ule ufunguo wa Daudi, na ambaye hufungua na hakuna awezaye kufunga, hufunga na hakuna awezaye kufungua. Huyu anayeongea ni mwenye mamlaka. Mtu awezaye kufunga na ni kwisha, au kufungua kwisha. Usimchezee. Anasema, nayajua mambo yako yote. Anajua changamoto ambazo unapitia. Anajua magonjwa ambayo inakutesa. Anajua watu wanaokupiga vita. Anajua kule ambako unalemewa. Anajua wanaokuchimba. Anajua bidii ambazo unaweka za kuishi maisha ya utakatifu. Anajua mambo yako yote. Hakuna chenye unaweza mficha. Kwa hivyo ni jukumu letu pia kujifungua mbele zake Mwenyezi Mungu, kwa sababu anajua kila kitu. Unaongea na mwenye anajua kila jambo kukuhusu wewe. Tu kuwa muwazi. Anajua changamoto, magonjwa, shida, vile watu wanakutesa, vile unasumbuliwa kazini, vile wamekunyima haki, vile watu wanakukalia vikao kukupangia maovu. Anajua kila jambo. Anajua kila jambo. Nashukuru Mungu kwa sababu anajua kila jambo kutuhusu sisi. Shukuru Mungu kwa sababu anajua kila jambo kutuhusu sisi. Sasa nimefungua mbele yako mlango ambao hakuna mtu awezaye kufunga. Kumbuka yeye ndiye ako na ufunguo. Amefungua mlango na hakuna mtu awezaye kuufunga. Hakuna atakaye kupinga tena. Kuna baraka fulani ambazo zimeingia katika maisha yako. Kuna baraka fulani ambazo zimeingia katika maisha yako.
Zitaendelea hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, Mungu amefungua mlango mbele yetu na hakuna awezaye kuufunga. Hakuna atakayetupinga. Hakuna atakayeingilia ile baraka ambayo Mungu ameweka mbele yako. Ile baraka ambayo Mungu ameweka mbele yako haitapingwa na yeyote. Haitapingwa na yeyote. Watumie nguvu za giza, watumie sijui nini, watumie chochote ambacho wanataka kutumia, watumie tu, lakini hawataweza kufunga mlango ambao Mungu amefungua mbele yetu. Na hatutaongana, ni Mungu mwenyewe anaenda kufungua hizo baraka. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Mungu mwenyewe anaenda kufungua nini? Hizo baraka. Nafurahia vile somo linasema, sasa nimefungua mbele yako mlango ambao hakuna mtu awezaye kuufunga. Najua kwamba ingawa huna nguvu sasa sana, hata hivyo umelitii neno langu wala hukulikana jina langu. Mungu anafungua mlango mbele yetu na hakuna atakayefunga. Na anasema hata kama hatuna nguvu sana. Ukisikia huna nguvu sana, inamaanisha uko na nguvu kadogo. Kinachokuinua ni kwamba umelitii neno langu wala hukulikana jina langu. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, naomba tuwe watu wa kulitii neno lake Mwenyezi Mungu. Inasaidia. Tunapolitii neno lake Mwenyezi Mungu, inatufanya tunakuwa watu tofauti. Tushike neno lake Mwenyezi Mungu na tulitii na tulifuate. Tufuate maandiko, tufuate mafundisho ya Mungu. Mungu anazungumza na sisi kupitia kwa neno lake. Wala hukulikana jina langu. Kuna watu wengi ambao wamelikana jina la Mungu, jina la Kristo, lakini mimi na wewe wana Padre Pio hatujalikana, hatupangi kulikana, tunalikiri na kulitangaza hata kwenye udogo wetu, hata kama hatuna nguvu sana. Hata kama hatuna nguvu sana.
Tunalikiri na tunaendelea kulikiri. Kumbe haya mambo mawili yanaleta baraka katika mkononi mwetu: kutii neno la Mungu na pia na kulikiri jina la Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu atawaleta kwetu. Kumbe kuna kundi la watu, nitawapeleka kwako watu wa kundi lake Shetani, watu ambao hujisema kuwa ni Wayahudi, kumbe sivyo, ila wanasema uongo. Kuna watu ambao ni Wayahudi ni ukoo wa Kristo. Wayahudi ni ukoo wa nani? Wa Kristo. Kumbe kuna watu wanajifanya tuko pamoja nao katika ukoo wa Kristo, na kumbe wanadanganya. Ati sisi ni Wayahudi, kumbe wanafanya nini? Wanadanganya, sio Wayahudi. Sio Wayahudi. Wanasema uongo. Neno la Mungu linasema, naam, nitawapeleka kwako na kuwafanya wapige magoti mbele yako, wapate kujua kwamba nimekupenda wewe. Yaani Mungu anatuheshimisha. Atawaleta na kuwapigisha magoti mbele yetu. Waache unafiki, waache uongo. Tunataka watu wakisema sisi ni Wayahudi, sisi ni ukoo wa Kristo, wamaanishe hivyo. Hatutaki mambo ya watu kujificha kanisani. Kuna watu wengi ambao hujificha kanisani, unaweza ukafikiria ni watakatifu wako hapo, kumbe hata hawako karibu na Mwenyezi Mungu. Ajenda yao ni tofauti, lakini yaani wanasema uongo. Tumsifu Yesu Kristo milele, kumbe ni uongo. Hawako kwenye njia za nani? Za Mungu. Hawako kwenye njia za Mungu. Tuko nao watu kwenye jamii zetu, kwenye parokia zetu, kwenye nchi zetu. Tuombe sana hawa watu watuondokee. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kuwa wewe umezingatia neno langu la kuwa na uvumilivu thabiti, mimi nitakutegemeza salama wakati ule wa dhiki inayoujia ulimwengu mzima, Kuwajaribu wote wanaoishi duniani. Kwa sababu mimi na wewe wana Padre Pio tumezingatia neno lake Mwenyezi Mungu na uvumilivu thabiti. Uvumilivu is a Christian value or virtue. Kuvumilia ni tunu. Mungu anasema atatutegemeza salama wakati ule wa dhiki inayoujia ulimwengu mzima. Kuna dhiki inakujia ulimwengu mzima. Mungu atatuweka tuwe nini? Salama. Kuwajaribu wote wanaoishi duniani. Naja kwako upesi, shikilia kwa nguvu ulichonacho sasa, ili usije ukanyang'anywa na mtu yeyote taji yako. Mungu anakuja kwetu upesi sana. Shikilia kile ambacho uko nacho ili usije ukanyang'anywa katika mikononi mwako. Shikilia. Naja kwako upesi, shikilia kwa nguvu ulicho nacho sasa, ili usije ukanyang'anywa na mtu yeyote taji yako. Ile imani ambayo uko nayo, shikilia kwa nguvu. Kikundi chetu cha wana Padre Pio, shikilia kwa nguvu. Yale mahusiano yako na Mwenyezi Mungu, shikilia kwa nguvu, ili usije ukasumbuliwa mahali popote, usije ukanyang'anywa taji yako the last minute. Sio vizuri, sio vizuri. Utashikilia namna gani? Shika sala, maisha ya sakramenti, kushiriki katika misa takatifu na kutenda mema kila wakati. Kutegemea neno lake Mwenyezi Mungu. Mungu atatenda na Mungu atakuimarisha katika kila nyanja ya maisha yako. Mshindi nitamfanya awe nguzo katika hekalu la Mungu wangu, na hatatoka humo kamwe. Pia nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, yaani Yerusalemu mpya. Utakuwa umewekewa muhuri wa nani? Wa Kristo. Tena nitaandika juu yake jina langu jipya. Aliye na masikio basi na ayasikie yale Roho anayoyaambia makanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wana Padre Pio, Mungu amefungua mlango mbele yetu. Ni wakati wa kubarikiwa, ni wakati wa kukutana na Mwenyezi Mungu, ni wakati wa mwanzo mpya katika maisha yetu. Mungu aendelee kutenda na kutenda kabisa. Tuweke tu imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, mimi naanza kushukuru kwa somo ambalo umetupa. Kushukuru kwamba umefungua mbele yetu mlango ambao hakuna mtu awezaye kuufunga. Mungu, tunaomba zile baraka ambazo umeanza kumimina katika mkononi mwetu tuzipate kweli. Zile baraka umeanza kuweka katika mikono mwetu tuzipate kabisa. Baraka za kazi, baraka za maendeleo, za ndoa, za watoto, za mambo makubwa ya Mungu yaendelee kutendeka katika maisha yetu. Tunasimama kinyume na maroho za kutaka kufunga baraka zetu, za kutaka kufunga maendeleo, za kutaka kufunga yale ambayo Mungu amefungua katika maisha yetu. Tunazikataa hizo nguvu katika jina takatifu la Kristo. Mungu, simama na watoto wako, tutetee na utupiganie katika maisha. Muovu shetani na mipango zake na mambo yake ya uharibifu tumeikataa katika jina takatifu la Kristo. Mungu, tunaomba neema ya kuendelea kutii neno lako na kukiri jina lako kila wakati. Tunaomba baraka kwenye familia zetu, baraka kwenye kazi ya mikono yetu, baraka kwenye watoto wetu, baraka kwa kila jambo, miradi zetu, huduma ambazo tunatoa. Mungu, endelea kutubariki. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake ya kila siku. Mama Bikira Maria aendelee tu kutuombea, tupate nguvu, milango ifunguke na tuendelee kumtumikia Mungu kila wakati. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda, pata amani na mpate nguvu za kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, asanteni sana.